Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha Dominika ya tatu ya Kwaresima mwaka A wa Kanisa, kwanza kabisa katika sala ya leo tumetajiwa dawa ya dhambi, na kwa sababu hiyo tunaiona dhambi kama ugonjwa, na tukizubaa unakuwa ni ugonjwa sugu ambao unatufanya tuwe mbali na Mungu na wakati mwingine tutengane naye. Katika sala hiyo tumeambiwa dawa ya dhambi ni kusali. Kusali kunatuunganisha na Mungu Baba yetu, Muumba wetu, tunaongea naye, na yale tunayoyafanya yanakuwa na uhusiano na yeye mwenyewe kutokana na sala tunazosali. Kwa tunamshukuru, tunaomba baraka, na katika sala hizo vile vile tunaomba majuto na msamaha kutoka kwake. Na katika vilema vyetu ambavyo ni sugu, basi tunaambiwa katika dozi hiyo kuna kufunga. Kufunga kunatufanya tuweze kuangalia upendo wa Mungu kama ndio utajiri wetu, na kwa sababu hiyo kuangalia wenzetu kwa namna ya pekee na kuweza kuwajali na kuwawezesha kwa namna mbalimbali, iwe katika vitu na iwe katika maisha yetu ya kiroho. Na katika dozi hiyo vile vile tunaambiwa kwamba vile vile kutoa sadaka ni kati ya dozi hizo zinazokomesha dhambi. Kwa hiyo tunaona mambo haya matatu kama nguzo tatu muhimu sana za kiroho ambazo maisha yetu ya kiroho inabidi yajengwe hapo na tuweze kuishi kwa mtindo huo. Na katika kitikizano cha leo, kama ni watu wa sala, ni watu wa kufunga, ni watu ambao tupo tayari kutoa sadaka, tunaambiwa kabisa kwamba tutafungua mioyo yetu na tutakuwa katika utulivu kusikiliza Mungu anatuambia nini katika maisha yetu na katika familia zetu, anatuonya nini na anatutaka tubadilike nini. Sasa ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, msichanganyikiwe na sauti mbalimbali mnazosikia katika maisha yenu, zinawachanganya. Matokeo yake mnakosa uaminifu, au katika familia au katika imani yenu au katika yale mliyomwahidia, kwa sababu ya kusikia sauti hizo mnachanganyikiwa katika hilo. Kwa hiyo sikieni sauti yake yeye aliyewaumba ninyi, ambaye ni Mungu wenu. Na kwa sababu hiyo msifanye migumu mioyo yenu. Ndio tuliosikia katika kiitikizano cha wimbo wa katikati. Tunapokuja katika injili yetu ya leo ambayo tunaitafakari kwa karibu zaidi, inaunganishwa vizuri tu na somo la kwanza. Waisraeli wana kiu, wako jangwani, wanahitaji maji, na katika hili muujiza unafanyika kwa mikono ya Musa. Ni Mungu mwenyewe anaifanya hiyo, wapate maji hawa watu. Na katika injili tunamkuta mwanamke Msamaria. Wasamaria na Wayahudi ni maadui. Kwa nini maadui? Kwa sababu Wayahudi waliwaona hawa kama watu ambao si Wayahudi kamili kwa sababu ya mchanganyiko wao. Samaria ilikuwa ni kati ya mikoa ya Israeli ambayo ni Galilaya, Samaria na Yudea. Samaria hii ambayo ni mkoa katikati ulivamiwa na Waasiria, na walipowavamia waliwachukua mateka wakawapeleka kwao, na wengine wale wa Asiria wakaja Samaria kuishi, na katika hiyo wakaoana. Na katika kuoana huko au kule kwao ugenini au kule huku nyumbani, kukaleta mtazamo tofauti wa Mungu ni nani. Na ni kutokana na hilo, kwa sababu wana mtazamo tofauti na Wayahudi wa kawaida. Wayahudi hawa wanawaona kama si Watu ambao ni wa kuchangamana nao, kwa sababu ni watu sasa waliochanganyika huko na hawamwombi Mungu ambaye wao wanamwamini. Na ndio maana hata katika kujenga hekalu Wasamaria walitaka waunganike na Wayahudi, Wayahudi wakawakataa, na ifika kipindi Wasamaria wakajenga hekalu lao huko ambalo baadaye lilikuja kuharibiwa. Uadui huu uliendelea, na uadui huu unaonekana tunavyoona katika somo hili. Tunaweza tukaona huyu mwanamke kama Msamaria, lakini vile vile kama mwanamke. Mwanamke Msamaria, lakini vile vile kama mwanamke na mila za wakati ule. Mwanamke alionekana tofauti na alionekana ni wa chini, na mwanaume ilitakiwa siongee na mwanamke wakiwa wawili peke yao tu kwa muda mrefu kama Yesu alivyofanya. Haya yote Yesu anakuja kuyatangua na anayaona hayana maana. Tumwangalie mwanadamu, tuangalie sura na mfano wake. Huyo aliyeumbwa kwa sura na mfano wake, basi aheshimiwe na utu wake utambuliki. Na ndio maana vile vile katika sehemu nyingine huyu anapoongea na mwanaume, kwa sababu ni mwanamke tu, tujali zaidi usafi wa moyo. Nini anachowaza mtu huyu anayeongea na huyu? Hicho ni muhimu. Najua kwamba bila shaka kulikuwa na hukumu mbalimbali zilikuwa zinatolewa kwa kuwaona watu hawa wanaongea. Na katika hili Yesu anayaondoa haya ambayo yanakuwa kipingamizi na anajenga jamii moja ya usawa, kwamba sisi sote ni sawa mbele ya Mungu na kila mtu ni wa pekee mbele ya Mungu na anastahili kuheshimika na utu wake utambulike. Katika somo hili tunaiona katekesi nzuri ambayo mwanamke huyu anaweza akatuwakilisha sisi sote kwa sababu hana jina. Tumeambiwa tu ni mwanamke Msamaria. Katika majadiliano ya Yesu na mwanamke huyu tunaona ukuaji wa imani wa mwanamke, ukuaji wa uelewa wa mwanamke, na matokeo yake ye mwenyewe kujitambua yupoje, na hivi kufanya toba na kuweza kuongoka. Hatua ya kwanza tunaona mazingira haya yanayotokea, haya mambo yanapotokea. Kwanza ni mchana, jua kali, na mwanamke huyu anakuja wakati huu kuchota maji. Kwa nini? Katika yote tuliyosikia ni katika hali yake aliyo nayo, ni mdhambi, ni mwasherati, anaonekana hana maana katika jamii, ametengwa, na yeye mwenyewe anajisikia vibaya, anaona aibu, hawezi akachangamana na watu, kwa sababu bila shaka akipita sehemu wanamzomea, akipita huko wanamzomea kwa sababu ya tabia aliyo nayo. Kwa kutokana na hili, hakuna mwanamke ambaye angekwenda kuchota maji wakati wa jua hili. Na yeye mwanamke huyu anaona huu ni wasaa wangu kutokukutana na mtu yoyote nikachote maji. Na katika hili anakutana na Yesu. Katika sehemu hii tuliyoitaja anaitwa Sikari, anakutana naye yuko amekaa akisubiri wanafunzi walioenda kuchukua kununua chakula. Anayeanzisha mazungumzo ni Yesu mwenyewe. Naomba maji ninywe, ambayo si kawaida Myahudi kumuomba Msamaria, tena mwanamke. Na mwanamke huyu kuongea na Yesu huyu ambaye ni mwanaume wakati huu, naomba maji ninywe. Kwa hiyo mwanamke anashangaa, kwa sababu si kawaida. Wewe ni Myahudi, utaombaje maji kwangu? Kwa sababu mimi sisi na nyie haiwezekani, tuweze kuchangamana. Nipe maji ninywe. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini Yesu anajisikia kiu. Kiu hii anayojisikia Yesu, anayo kiu. Mtakatifu Agustino anafafanua hapa kwamba Yesu ana kiu ya roho ya mwanamke huyu ambayo imeelemewa na mizigo mingi. Amebeba mzigo mkubwa.
Haieleweki katika jamii, ni mdhambi, haheshimiki, anadharaulika, anazomewa, na kwa sababu amebeba mzigo mkubwa. Yesu ana kiu na hii roho, ana kiu na wokovu wa mwanamke huyu. Mtakatifu Augustino anafafanua hivi, na tunaona kwamba linaelekea huku, nipe maji ninyi. Mwanamke ana mabishi haya, anabaki kwenye maji hayo, na Yesu anaanza taratibu kumwonyesha aweze asidumu tu katika maji ya kawaida ya kibinadamu, aweze kubadilisha mwelekeo na atamani maji ya uzima. Na anayetoa maji ya uzima ni Kristo mwenyewe. Ungejua huyu anayekuomba, ungeomba maji ya uzima. Na tunaona nipe maji hayo nisione kiu tena, nisije hapa tena, na itaniondolea adha ya kukimbia watu, kujificha nao. Nipe hayo maji, nikinywa basi sitakuja. Katika haya naendelea, lakini swali hili ambalo ni la uchokozi la Yesu kuweza kufunua zaidi, ajitambue zaidi yeye, kamwite mume wako. Sio kwamba Yesu ajui kwamba hana mume, kamwite mume wako. Mwanamke anajitambulisha kabisa kwamba sina mume. Sasa ni kweli, hata uliye naye huyu sio kwako. Una wanaume watano na huyo wa sita. Anamwambia huyo mwanamke, na mwanamke anakiri haya kwamba ni kweli. Kwa hiyo kutoka kuto kujitambua, kutoka kung'ang'ania dhambi mpaka kuja kuacha dhambi. Tunaona mwanamke huyu baada ya hayo anaacha mtungi, anakuwa misionari, anaanza kutangaza habari njema. Huyu ni mwanamke anaenda, jamani, twende muone mtu huyu ambaye amenieleza kila kitu mimi nilivyo, twende huko na huko na huko. Na tunaona katika injili hii Wasamaria wanamwamini Yesu. Wale ambao walionekana ni maadui kwa Wayahudi wanakuwa ni waamini wa Yesu, na katika kuamini kwao wanakuwa wafuasi wa Yesu. Tunaangalia katika maisha yetu, mwanamke huyu kama nilivyosema kwamba anakuwa ni mfano wetu, anasimama kwa niaba yetu sisi wenyewe katika maisha yetu. Pengine sisi hatutakuwa tunasema kwamba tulikuwa na mwanamke huyu, tulikuwa na mwanaume, tulikuwa na nini, tumeenda huko na huko na huko, lakini tumekosa uaminifu katika imani yetu. Moja, pengine mimi nimetangatanga kiasi kwamba sasa pamoja na ukatoliki wangu niko katika dhehebu la 5, nipo katika dhehebu la 6. Lakini vile vile katika utendaji wangu katika yote hayo nipo katika hatua nyingine ambayo iko mbali na niko mbali na Mungu. Na yote haya yanatuhusu sisi. Tuangalie katika ulimwengu wetu wa leo tunaoishi, ni ulimwengu ambao ni geugeu, ni ulimwengu ambao unatamanisha, na wakati huo huo kile ulichokitamani kinakuwa hovyo, na matokeo yako yanaonekana kwamba umepotea. Na ni kutokana na hilo tunaacha imani yetu na tunapotelea huko. Tunaacha familia yetu tunapotelea huko. Na tunaona kwamba kiini cha imani na yote ni familia, na katika familia hiyo malezi bora kwa watoto wetu. Malezi bora haya yanasaidia watoto wetu wawe na imani kwa Mungu ambaye amewaumba na waweze kuishi inavyowapasa kama watoto wa Mungu kwa kuzingatia mafundisho ya kanisa na vile vile wanavyoelekezwa katika imani hiyo. Na mara nyingi haya ukiangalia katika ulimwengu huu yanaanza kupotea. Tunaanza kutamani pesa, tunaanza kutamani vitu vinavyoonekana, na hatuna habari tena na kuabudu, hatuna habari tena na sala, au tunakuwa ni watu wa maonyesho, na hivi tunaishi kwa mazoea tu, na hatuwezi kuangalia tena imani hiyo kwa uthamani wake. Na kizazi tunachokitegemea na kukitengeneza Tunatengeneza kizazi ambacho kinakuwa mbali na imani. Matokeo yake leo hii tumejenga kanisa zuri hili, na natasali hivyo katika kanisa hilo kama watoto wetu hawatakuwa na imani na hatutawarithisha kile ambacho ni muhimu. Mambo mengi yanajitokeza katika ulimwengu wetu wa leo. Tumeona watoto wetu wanajifunza siku hizi ushoga katika maeneo mbalimbali huku. Wanajifunza na nani? Hatujui, na sisi wenyewe tuko mbali nao, na hili ni tatizo kubwa linalotuelemea. Si hilo tu, lakini vile vile ule muda wa kusali, ule moyo wa kusali haupo tena. Na kienda maeneo ya Temeke na maeneo sehemu fulani, kuna vikundi mbalimbali vya jogging, yani kukimbia, kufanya mazoezi. Na kufanya mazoezi ni jambo jema, ni kati ya mahitaji ya mwili, ya kimwili ya mwanadamu afanye mazoezi kuepuka magonjwa mbalimbali. Lakini muda gani anafanya mazoezi hayo? Lazima kuangalia. Na ndio maana sasa watu wanaanza kupenyeza katika hilo, kuanzisha makundi hayo kwa ajili ya kufifisha imani. Wakati misa zinaanza, iwe Jumapili asubuhi ile, ndio watu wanaanza jogging, wanaanza kukimbia. Na wakati jumuiya zinaanza kusali, watu wanaenda kukimbia. Kama tujaona basi tuweze kujifunza. Na wanaolengwa ni vijana na watoto wetu. Na sasa kwa sababu wazazi tunakuwa mbali na haya, hatuna habari nao, tunaachilia tu. Tunafikiri kwamba yataenda kama usema kwamba kama gari automatic ambalo ukiweka tu linaenda linabadili yenyewe gia. Lakini kumbe tunaharibu watoto wetu. Na ndio maana tunapomwangalia mwanamke huyu katika hatua hii na katika katekesi hii ambayo inatolewa na Bwana wetu Yesu Kristo, na hatua mbalimbali hizi zinazoonyeshwa katika injili hii, tunaona kwamba ni kutoka kutokujua mpaka kujua na baadaye kuweza kuelewa na kuwa misionari. Na tumeona katika hili misionari si maneno tunayoyasema, misionari ni ushuhuda wa maisha yetu tunayoishi. Maisha ya kuweza kumtambua Mungu, kumwabudu Mungu, ndio haya tunayoshirikisha katika ulimwengu huu, na tunamshuhudia Kristo katika nafasi yetu. Basi kwa namna ya pekee tunapoadhimisha Dominika hii ya tatu, tuangalie kwa namna ya pekee mambo haya na tuyazingatie, na tuweze kuwa na kiu ya neno la Mungu, kiu ya kusikia sauti ya Mungu, kiu ya maji ambayo anayatoa Kristo, neema zake na neno lake. Tuwe na kiu hiyo ambayo itashibisha nafsi zetu, na sisi tutakuwa karibu naye zaidi na zaidi, na tutamwabudu milele. Tumeambiwa katika injili hii, wale ambao wanamwabudu Mungu si tu wale ambao wanaenda milimani, si wale ambao wanasema wameenda kanisani, ni wale wanaoangalia roho zao na wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ni wale ambao wanajua kwamba roho zao ziko wapi, si wale wanaohudhuria kusali, bali ni wale wanao shiriki. Ni wale ambao wanatambua kwamba imani ni ya kwangu, na kwa sababu hiyo wanaonyesha umiliki wa imani hiyo na wanaithamini na wanaiishi imani yao. Na kwa sababu hiyo wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, si katika maonyesho, si katika kuzuga, si katika kukimbia kimbia huku na huku, ni katika roho na kweli. Waimbaji wana katika kauli mbiu yao na salamu yao wanasema tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Na wakati fulani nawagusa hii. Hilo neno hilo linatokana na Msamaria, mwanamke Msamaria anafundishwa kwamba kumwabudu Mungu si kwa macho, si kwa maneno, bali ni katika roho na kweli. Na ili uweze kufanya hivi unahitaji metanoia ya kweli, maanake mabadiliko ya kweli, uongofu. Uongofu huo ni kubadili mtazamo, kubadili namna tunavyoangalia ulimwengu na tunavyomtazama Mungu, ili Tuweze kumuona kama ni baba yetu na tumpende, tumtumikie, tumjue, na kila mara tufanye bidii ya kupata elimu kumtambua yeye. Na elimu hii inatokana na kujijua sisi kila wakati. Maanake kujitambua sisi na kuangalia dhambi zetu na madhaifu yetu, kuwa tayari kukiri mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio safari ya kumwelekea Mungu. Na katika safari hiyo tunahitaji sana neema yake daima na iweze kutuongoza. Na ndio maana wanaposema katika roho na kweli, tumwimbie Bwana katika roho na kweli, na vile vile na wao waangalie vizuri hiyo, ili kama kuna kizuizi huko wasiimbe tu, wajue kwamba maneno wanayoimba ni ya Injili, kwa sababu waimbe kutoka moyoni, waonje. Na yoyote yule anayetamka neno lolote lile aonje kutoka moyoni, na alitamka hili kutoka moyoni mwangu. Unaposema nakupenda, unamwambia mwenzako kutoka moyoni. Unaposema nakusaidia hiki, nakusaidia kutoka moyoni. Unaposema nakuja kutoa zaka, natoa zaka kutoka moyoni. Natoa sadaka hivi hivi, sio kwa manunguniko, kwa lawama nyingi na umbea. Maana kutoka hilo upati baraka yoyote. Na sasa tumuombe Mungu. Tukirejea bado katika sala yetu leo, dawa yetu ituponye: sala, kufunga na kutoa sadaka. Vituponye. Tufungue mioyo yetu, tusikie sauti ya Mungu, itatuponya na itatuliza kiu yetu ya kutafuta huku na huku. Katika ulimwengu wa leo kuna misemo mingi sana, na ndio maana wengine hawatoi hata sadaka hata zaka. Kuna msemo mmoja ambao unatesa watu wengi, sasa namwagilia moyo. Umwagiliaji wa moyo maana yake ni kulewa, kunywa bia nyingi za kutosha, madivai. Ukija kanisani umemwagilia moyo, umesahau kumwagilia roho yako. Kwa sababu tuangalie kumwagilia roho. Nini kinachomwagilia hicho? Maji ya uzima. Maji ya uzima yanatoka wapi? Kwanza maji haya yanafanya kwamba yakate kiu yote na kuwe na chemchemi ndani mwetu. Anayeweka ni Yesu Kristo mwenyewe. Anaongea na sisi kila wakati, ni mwalimu wetu. Na ndiye anayetuambia, angalia wewe ulivyo na kiburi wewe. Angalia ulivyo na majivuno wewe. Lakini kwa sababu tunamwagilia mioyo, tunadharau. Tunaangalia mambo ya nje zaidi. Basi tumuombe kwa namna pekee kipindi hiki katika safari yetu hii, tumuelekee yeye daima. Tumsifu Yesu Kristo.